Kazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Wapendwa katika Bwana, tumekusanyika hapa ili tumuingize kazini ndugu yetu huyu kushika wajibu wa mkuu wa jimbo katika Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Mwanga, kwa mujibu wa katiba ya dayosisi hii. Na sasa tusikie maongozi ya neno la Mungu toka wasomaji walioandaliwa kwa ajili ya utumishi wake mpendwa wetu katika kanisa la Mungu.
Bwana akasema, ni nani basi aliye wakili mwaminifu mwenye busara, ambaye bwana wake atamweka juu ya utumishi wake wote, awape watu posho kwa wakati wake? Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta anafanya hivyo. Amen.
Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Amen.
Ni neno la kuaminiwa, mtu akitaka kazi ya uaskofu atamani kazi njema. Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja, mwenye kiasi na busara, mtu wa utaratibu, mkaribishaji, ajuaye kufundisha, si mtu wa kuzoelea ulevi, si mpiga watu, bali awe mpole, si mtu wa kujadiliana, wala asiwe mwenye kupenda fedha, mwenye kuisimamia nyumba yake vema, ajuaye kutiisha watoto wake katika ustahilivu. Yaani, mtu asiyejua kusimamia nyumba yake mwenyewe atalitunzaje kanisa la Mungu? Wala siwe mtu aliyeongoka karibuni, asije akajivuna akaanguka katika hukumu ya Ibilisi. Tena imempasa kushuhudiwa mema na watu walio nje, ili asianguke katika lawama na mtego wa Ibilisi. Amen.
Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu Kristo, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Amen.
Kisha nikasikia sauti ya Bwana ikisema, nitume, nimtume nani? Naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Amen.
Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Haya nawaamuru ninyi mpate kupendana. Amen.
Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Amen.
Basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile tuzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yenu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Amen.
Amen. Mchungaji Deogratias, Bwana akujalie neema upate kuyazingatia haya na kuyatumia katika maisha ya utumishi wako. Mpendwa mchungaji wa jimbo la Misioni, mbele ya Mungu na usharika huu ninakuuliza, je, uko tayari kutumika katika huduma ya mkuu wa jimbo wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Mwanga? Utakuwa mwaminifu kutimiza wajibu na majukumu ya ofisi ya jimbo kwa kufuata katiba ya Dayosisi ya Mwanga?
Ndiyo, niko tayari kwa wajibu huu wa ukuu wa jimbo, anisaidie.
Kwa kuwa hatuna haraka, unaweza ukarudia.
Ndiyo, niko tayari kushika wajibu huu wa ukuu wa jimbo na Mungu anisaidie.
Vigelegele. Je, utakuwa tayari kushirikiana na viongozi na watumishi wengine katika jimbo pamoja na Wakristo wote katika utendaji wa kazi ndani ya jimbo?
Ndiyo, niko tayari kushirikiana nao, Mungu anisaidie.
Naomba sasa uwageukie washarika. Ninyi wachungaji, washarika wote na watumishi, mpo tayari kushirikiana na huyu ndugu yetu mkuu wa jimbo na kumtunza kimwili na kiroho ili apate kutimiza wajibu wake vyema? Kama ndivyo, jibuni ndivyo tutakavyofanya kwa msaada wa Mungu. Asante. Naomba ugeukie madhabahu, pige magoti. Vaa joho hili kama alama ya upana wa kazi ya Bwana. Enenda ukatende kwa uaminifu wote, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuombe. Mungu wa upendo na rehema, tunakushukuru kwa uongozi wa Roho Mtakatifu wako anayetuita kufanya kazi mbalimbali katika kanisa lako. Umemuita mchungaji huyu katika utumishi wa uongozi wa jimbo. Tunakuomba mpe Roho Mtakatifu wako kwa neema yako, mjaze hekima na maarifa katika kukutumikia wewe, ili aweze kutekeleza vema wajibu wake anaokabidhiwa sasa. Mwezeshe kutumia vipawa alivyokirimiwa, wasimame imara katika imani na mpe kushinda katika majaribu ya yule mwovu, apate kukutumikia kwa ujasiri. Mlinde kimwili na kiroho pamoja na jamaa lake, ili awe na ushuhuda mwema. Umsaidie aongoze jimbo lake vyema katika haki na kweli, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Mungu mwenye uwezo wote akuimarishe upate kutimiza vyema wajibu wa ukuu wa jimbo. Kwa mamlaka niliyopewa na Mungu kwa njia ya kanisa lake, na kusimika na kukuingiza kazini katika wajibu huu wa ukuu wa jimbo, kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naomba wakuu wa majimbo wote toka kaskazini, Ulanga, Kilombero, Kati, Mwanga waje. Jina lako litukuzwe, ufalme wako, mapenzi yako kama yanavyotimizwa mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama sisi tunasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme wako na nguvu na hata milele. Baraka ya Haruni. Bwana akubariki, Bwana akuangazie nuru, Bwana akuinue. Baba, Mwana, Roho. Amen. Asante.
Asante sana. Haya, tugeukie madhabahu, tupige magoti. Unaweza ukasema huyo mkuu wa jimbo kwenye vikao vya jimbo ana misimamo sana, kumbe amesimamiwa nyumbani. Nyumbani pakikaa vizuri, vikao vinakaa vizuri, injili inakaa vizuri, mashauri ya matatizo ya watu yanakaa vizuri. Na mimi nilifundishwa wanaume wakorofi nje, ndani wanakaliwa kisawasawa. Ufanyike baraka, maombi, upendo, lugha nzuri, wokovu na amani. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana kuangazia nuru za uso wake na kufadhili. Bwana kuinulia uso wake na kukupa amani. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tusimame. Huyu ndio mkuu wa jimbo Mchungaji Deogratias. Pigieni makofi na vigelegele.